Kupitia operesheni mbalimbali za uchunguzi, TAKUKURU imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 14.2 na dola za Kimarekani 14,571. Kati ya fedha zilizookolewa, shilingi bilioni 8.4 zilitokana na ukwepaji kodi na fedha hizi ziliingizwa kwenye akaunti ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Shilingi bilioni 2.6 zilidhibitiwa na kurejeshwa kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyokusudiwa pamoja na wananchi waliokuwa wamedhulumiwa kwenye vyama vya msingi katika mkoa wa Manyara, Rukwa, Katavi, Kigoma, Morogoro, Mtwara, Simiyu, Pwani, Songwe, Tanga na Mwanza. Aidha, TAKUKURU ilifanya uchunguzi na kukamilisha jumla ya majalada 1188 yakiwemo majalada 16 ya rushwa kubwa. Uchunguzi wa majalada ya rushwa kubwa ulihusisha ubadhirifu wa fedha za mradi wa mabasi yaendayo haraka mwendokasi, jumla ya shilingi bilioni 8, ubadhirifu wa fedha za NHIF shilingi bilioni 3 na ubadhirifu wa fedha za benki ya NBC shilingi bilioni 4.7. Mheshimiwa Rais, majalada mengine yaliyokamilika ni pamoja na majalada 100 yaliyotokana na taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, majalada 8 yaliyohusu ubadhirifu wa fedha za mradi wa mpango wa maendeleo na ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, majalada 34 yaliyohusu ubadhirifu wa fedha za wanachama wa chama cha ushirika wa kilimo na masoko AMCOS mkoani Simiyu. Na tumeweza kukamilisha majalada 23 kati ya 37 yenye thamani ya shilingi bilioni 13.97 yaliyohusu uchunguzi wa miradi iliyotuhumiwa wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru kuwa na vitendo au viashiria vya rushwa. Majalada 201 yalihusu uchunguzi wa vitendo vya rushwa katika ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kesi 468 ziliamuliwa mahakamani ambapo kesi 282 sawa na asilimia 60.26 watuhumiwa wake walikutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo au kulipa faini, na kesi 186 sawa na asilimia 39.74 watuhumiwa wake waliachiwa huru na mahakama. Kesi mpya 646 zimefunguliwa katika mahakama mbalimbali hapa nchini, zikiwemo kesi 10 zilizohusu rushwa kubwa ambazo zimefunguliwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Vile vile TAKUKURU kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilifanikiwa kutaifisha mali zenye thamani ya shilingi bilioni 2.05. Mheshimiwa Rais, pamoja na maelekezo mengine, ulielekeza TAKUKURU kwenda kuzuia vitendo vya rushwa kabla havijatokea. Ninapenda kujulisha kuwa TAKUKURU inaendelea kutekeleza maelekezo yako kwa weledi na kwa kuzingatia sheria, ambapo kupitia uchunguzi mbalimbali tunazozifanya, hususan uchunguzi wa mkataba wa mauziano ya gesi kati ya Shirika la Umeme Tanzania TANESCO na kampuni ya Pan African Energy Petroleum Tanzania, tuliweza kudhibiti hasara ambayo ingeweza kutokea inayokadiriwa kufikia dola za Kimarekani milioni 40.73 sawa na shilingi bilioni 81.99 za Kitanzania ambayo serikali ingepata kutokana na shirika la umeme kutozingatia masharti ya mkataba. Mheshimiwa Rais, baada ya TAKUKURU kubaini hasara ambayo serikali ingepata, iliwaita TANESCO na PAIT kwa nyakati tofauti na kupitia majadiliano, PAIT walikubali Kuwapa haki TANESCO ya kutumia gesi ya thamani ya dola milioni 40.73. Mheshimiwa Rais, napenda kujulisha kuwa tayari TANESCO waishalipia gesi husika, hivyo kupata haki ya kutumia gesi hiyo. Mheshimiwa Rais, mafanikio haya makubwa yamepatikana kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali unayoiongoza kupitia uchunguzi na mashtaka kwa kuhakikisha kuwa mali zote zinazopatikana kwa njia za rushwa zinataifishwa kwa mujibu wa sheria. Kazi za uchunguzi na mashtaka zimeelezwa kwa undani katika taarifa yetu kuanzia ukurasa wa 41 hadi wa 45. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni ushirikiano na wadau katika mapambano dhidi ya rushwa. Ni takwa la kifungu cha 4 na 7 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 ambalo linaitaka TAKUKURU kufanya kazi kwa kushirikiana na wadau wa ndani na nje ili kuongeza ufanisi wa kuzuia na kupambana na rushwa nchini. Katika kipindi cha mwaka 2021-22, wadau wa ndani ambao TAKUKURU imeshirikiana nao ni pamoja na wananchi. Wananchi ni wadau wetu muhimu sana katika mapambano dhidi ya rushwa, mamlaka za serikali, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA, Women Fund, Tanzania Trust na vyombo vya habari. Na upande wa wadau wa nje ni idara ya maendeleo ya kimataifa ya Uingereza, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Basel Institute of Governance, Konrad Adenauer Stiftung, CAS na UNDP. Taasisi kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeendelea kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa itifaki na mikataba ya kikanda na kimataifa kama ifuatavyo: Mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya Rushwa, Mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa, Itifaki ya SADC ya kupambana na rushwa. Na kutokana na ushirikiano huo tumeweza kushirikiana na wadau katika miradi mbalimbali kama vile mradi wa kujenga uwezo wa taasisi zinazosimamia utawala bora awamu ya 3 unaofadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika, mradi wa Tuungane namba 2 wa kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa mamlaka ya serikali za mitaa unaofadhiliwa na CAS, mradi wa kujenga uwezo endelevu wa mapambano dhidi ya rushwa nchini, yaani Building Sustainable Anti-Corruption Action in Tanzania, unaofadhiliwa na Foreign Commonwealth Development Office, mradi wa Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono unaofadhiliwa na Women Fund Tanzania, mradi wa matumizi ya teknolojia katika kuzuia vitendo vya rushwa kwenye sekta ya afya nchini chini ya ufadhili wa UNDP. Wadau hawa kupitia mradi huu waliendelea kuunga mkono mapambano dhidi ya rushwa kwa kuipatia taasisi mafunzo na uboreshaji wa miundombinu ya TEHAMA. Taarifa ya kina imeelezwa katika ukurasa wa 49 hadi ukurasa wa 60. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni uimarishaji wa TAKUKURU. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inashukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako mahiri kwa kusimamia mapambano dhidi ya rushwa kwa vitendo na kuimarisha taasisi katika maeneo yafuatayo. Mheshimiwa Rais, ulitupatia kibali cha kuajiri watumishi 380 ili kuhakikisha kuwa TAKUKURU inakuwa na rasilimali watu inayokidhi mahitaji.